Keti.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi hapo, ni katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo waombolezaji pamoja na viongozi mbalimbali wameshafika kwa ajili ya kuaga mwili wa Teddy Mapunda ambaye alifariki hivi karibuni, na Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuungana na waombolezaji hapo kwa ajili ya kumwaga Teddy Mapunda. Mpaka sasa hivi viongozi ambao wameshawasili katika viwanja hivyo ni Rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amewasili muda mfupi uliopita akiwa ameambatana na mkewe Mama Salma Kikwete.
Wakati kwaya inaendelea kutumbuiza, anayewasili ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaomba watu wote tusimame tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya kushuka kwenye gari yake moja kwa moja ataelekea kwenye eneo kwa ajili ya kuweka saini vitabu vya maombolezo. Asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika viwanja hivi na moja kwa moja anaelekea kwenye eneo kwa ajili ya kuweka saini vitabu vya maombolezo. Wakati huo niombe tena kwaya tuendelee kuburudisha. Asante.
Na mtazamaji wa TBC1, tukio linaloendelea hivi sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan ambapo anasaini kitabu cha maombolezo katika tukio hili la kumwaga mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni ya Montage Teddy Mapunda, ambaye yeye amekuwa mdau mkubwa kwa upande wa vyombo vya habari, kwa maana ya kampuni yake ambayo alikuwa anamiliki ilikuwa inahusika zaidi na masuala ya kuandaa matukio mbalimbali ya kiserikali na kutoa pia ushauri wa masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo alikuwa mdau mkubwa sana wa serikali kwa maana ya matukio mbalimbali ya serikali alikuwa anaandaa yeye kupitia kampuni yake, lakini pia kwa upande wa vyombo vya habari alikuwa anafanya nao kazi kwa karibu kabisa. Ndio maana unaona wengi wanamlilia kwa maana ya mchango mkubwa aliokuwa nao na ukaribu wake na wanahabari, lakini na ukaribu wake na serikali, kwa maana alikuwa mdau wa serikali kwa kufanya shughuli mbalimbali.
Asante kwaya. Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali, naomba tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mama Keti Kamba, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge mwenza wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Bwana Nesto Mapunda, mume wa marehemu, watoto pamoja na familia, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kusikiliza ushuhuda wa maisha ya Bibi Teddy Mapunda ambaye leo hii tunakusanyika mchana wa leo kwa ajili ya kumuaga. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Tevin Mapunda, mtoto wa kwanza wa Bibi Teddy Mapunda, aweze kusoma wasifu wa marehemu. Karibu sana.
Wasifu wa mpendwa wetu Magdalena Theresia, mama yetu Teddy Hall Mapunda. Kuzaliwa kwake. Mama alikuwa ni mtoto wa mzee Charles Fabian Izengo na mama Benadeta Kidola Izengo. Alizaliwa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 1975 katika hospitali ya Aga Khan iliyopo jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia yenye watoto wanne wa Bwana na Bibi Charles Izengo, ambapo ndugu zake ni Mary, Deogratias na David. Mama alilelewa na wazazi wake na kuishi katika misingi ya kidini chini ya Kanisa Katoliki na alibatizwa tarehe 30 Machi 1975 na kupata kipaimara tarehe 18 Mei 1986 katika Kanisa Katoliki la Parokia ya Mtakatifu Joseph la Dar es Salaam. Mama amekuwa mwanajumuiya ya Mtakatifu Matias Mulumba iliyopo eneo la Kilongawima Kunduchi. Mama alibarikiwa kufunga ndoa na baba Bwana Nesto Mapunda mnamo tarehe 21 Juni 1997 katika Kanisa Katoliki la Parokia ya Mtakatifu Joseph la Dar es Salaam. Kwa baraka za Mungu walijaliwa kupata sisi watoto wawili wa kiume, kiwepo mimi Tevin mwenye umri wa miaka 20 na Nigel sasa na miaka 15. Elimu yake. Mama alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhimbili mwaka 1981 hadi 1987 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Jangwani ambapo alisoma kuanzia mwaka 1988 hadi 1991. Aliendelea Jangwani Sekondari mwaka 1992 na kumaliza mwaka 1994 kwa ajili ya elimu ya kidato cha 5 na 6.
Alijiunga na chuo kikuu cha nchini Uingereza na baadaye Scandinavia, ambapo alihitimu shahada ya masuala ya biashara, mauzo, na pia alibobea katika masuala ya sekta binafsi kuchangia katika masuala ya kijamii. Alikuwa pia ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano ya mambo ya ndani na nje ya taasisi. Kazi zake. Mama amefanya kazi katika makampuni na mashirika mbalimbali ndani na nje ya Tanzania ikiwemo mwaka 1995 hadi 1997 alifanya kazi na Tanzania AIDS Project. Mwaka 1997 hadi mwaka 2001 alikuwa ni afisa katika shirika la ndege ya British Airways. Mwaka 2002 hadi 2003 alikuwa ni afisa katika shirika la Qatar Airways. Mwaka 2004 hadi 2011 alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya Serengeti Breweries Limited. Aidha, ilipofika mwaka 2012, mama kwa kushirikiana na baba walianzisha kampuni ya Montage ambayo inajishughulisha na utoaji wa ushauri na huduma kwenye nyanja za upashanaji wa habari, maandalizi na tafrija, yani event management. Chini ya uongozi wa mama, kampuni ya Montage imeweza kusimamia na kuendesha kwa umahiri na ubunifu mkubwa shughuli mbalimbali za kitaifa, kijamii, za makampuni binafsi, mashirika ya kiserikali na asasi za kiraia. Baada ya shughuli za kitaifa ambazo mama kupitia Montage aliweza kusimamia kwa umahiri mkubwa ni pamoja na shughuli za dhifa na matukio mbalimbali za kitaifa chini ya serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete na serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nyingine ni dhifa na matukio mbalimbali yaliyohusiana na ofisi ya makamu wa rais, Bunge la Tanzania, ofisi ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, chama tawala CCM, wizara, mashirika na taasisi mbalimbali nchini pamoja na shughuli za watu binafsi. Kazi za kijamii. Mama amekuwa mstari wa mbele katika kujitolea kwa hali na mali katika makundi mbalimbali ya kijamii, kuanzia watoto yatima, makanisani, majirani na kwa marafiki. Amekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ya ufanyaji biashara, vijana kujitambua na kujituma katika kujiletea maendeleo. Aidha, hili amejidhihirisha kwa kuweza kutoa ajira moja kwa moja kwa takribani vijana 40 ambao wanafanya kazi au wameshafanya kazi katika kampuni ya Montage. Hali kadhalika, mama alikuwa ni mpenzi wa michezo na hili lilianza alipokuwa shuleni. Alipenda mchezo wa mpira wa miguu. Hali hii ilimpelekea kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha Watanzania na wadau mbalimbali katika kuchangia timu mpira wa miguu ya taifa. Kwa jumla, mama alikuwa ni dada mwenye maono makubwa, mwenye kuweza kujichanganya na watu wa rika tofauti. Alikuwa na uthubutu, ubunifu na mwenye kujiamini. Hakika mama alikuwa na sifa za uongozi na aliweza kulitimiza hilo katika ngazi ya kazini, kwenye jamii na katika familia pia kwa vitendo. Uwakilishi katika nyanja za kitaaluma na bodi mbalimbali za mama. Mama alikuwa mwanachama katika nyanja za kitaaluma mbalimbali ikiwemo Hartred Institute of Marketing, International Association of Business Communications na African Travel Associations. Alikuwa au kuwahi kuwa mjumbe wa bodi, mkurugenzi wa bodi katika taasisi mbalimbali ikiwemo bodi ya Wama Foundation, British American Tobacco, Regional Board of Directors ya Serena Hotels, Arusha International Conference Center na aliwahi kuwa mkurugenzi wa bodi ya utalii, Tanzania Tourist Board, Mpingu Conservation and Development, mjumbe ushauri wa Why Africa Now in USA na mjumbe mwanzilishi wa Young Executive Tanzania. Katika uhai wa mama alipata kutunukiwa nishani na tuzo mbalimbali na taasisi, mashirika, idara za serikali ikiwa ni kutambua mchango wake katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo na kijamii. Ugonjwa na kufariki kwa mama. Mnamo tarehe 4 Mei 2021, mama yetu alikuwa na shughuli ya kijamii iftar katika hoteli ya Serena. Mara baada ya shughuli hiyo ya iftar, majira ya saa 2 usiku alijisikia vibaya na hivyo kupelekwa hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu ambao mauti ulimkuta. Mama alifariki kwa ugonjwa wa moyo kusimama ghafla na kisukari majira ya saa 5:15 usiku akiwa na umri miaka 46. Marehemu mama ameacha mgane na watoto wawili ambao ni mimi na Nigel. Tutamkumbuka daima kipenzi chetu mama kwa ucheshi wake, utayari wake wa kushirikiana na kusaidia wale wenye uhitaji na kikubwa zaidi kwa moyo wake wa upendo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana Telvin kwa wasifu wa marehemu Teddy Olo Mapunda. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni Tevin na Nigel, mtoto wa kwanza na wa pili wa marehemu Teddy Olo Mapunda. Wanachotaka kukifanya kwa dakika 3 ni kutoa wasifu wa maisha ya mama yao. Kwa ruksa yako, tunaomba uridhie waweze kutumia dakika 3 kutoa testimony ya maisha ya mama yao. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niliyepo mbele yenu ni Nigel Mapunda, ni mtoto wa mwisho wa Teddy Mapunda, na ningependa kuongea kifupi kuhusu mama. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu, viongozi wote wa serikali pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kwa kuweza kujumuika hapa na kuaga mwili wa Teddy Mapunda. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kila mmoja wenu aliyefika hapa na hata kwa wale ambao hawakuweza kufika na kuonyesha mchango wao katika msiba huu. Tumeguswa sana kwa njia ambayo hatuwezi hata kuieleza kwa upendo wenu, na tunaona heshima kubwa na faraja kubwa mpaka sisi watoto wake pamoja na familia nzima tumeona ni heshima kubwa sana mmempa mama, na tunasema asante. Mama mara nyingi alituambia kwamba kifo kipo na kuna siku naye ataondoka tu. Hivyo tunamshukuru Mungu pekee kwa nafasi hii aliyotupa kuishi na mama yetu, kwa sababu tulimpenda sana na alitupenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Alikuwa baraka kubwa kwetu sisi na wengi katika jamii yetu. Alikuwa Baraka kubwa kwetu sisi na wengi katika jamii yetu, maana tumejua amegusa na kuacha alama kubwa sana katika maisha ya watu wengi, na hata sisi familia tumeshangaa kwa njia moja ama nyingine. Kwa mtu ambaye anakufa, tuchukulie hii kama sio kulia, bali tuweze kufurahia maisha yake na kuweza kumwombea roho yake ilazwe mahali pema peponi. Amina.
Asante, tunawashukuru Tevi na Nigel kwa testimony ya Bibi Teddy Olo Mapunda. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayefuata sasa ni Nesto Mapunda, mume wa Teddy Olo Mapunda, kwa neno fupi sana, nikiomba Tevi na Nigel waendelee kubaki hapo hapo. Karibu sana Nesto Mapunda, mume wa Teddy Olo Mapunda.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya familia yangu napenda kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na wote mliofika hapa leo. Itifaki imezingatiwa kwa kuja kwenu kuwa nasi kwenye safari hii ya mwisho ya Teddy hapa duniani. Asanteni sana. Mungu awabariki. Yote haya ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa. Pili, Mheshimiwa Rais, kwa mimi binafsi, japo kwa majonzi mazito, ni faraja kubwa wewe na wote mliopo hapa leo kuja kutufariji na kumsindikiza Teddy, kumfariji na kumsindikiza Teddy. Wakati wa kampeni za mwaka jana kukinadi chama chetu, Teddy alizunguka na hayati Rais John Pombe Magufuli, na mimi pamoja na timu yangu ya montage tulizunguka na wewe. Tulizunguka nchi nzima, lami kwa rough road, usiku na mchana. Sehemu zingine ilibidi uje kwa helikopta. Wewe ni jembe. Nina imani kubwa sana na wewe na kuombea wewe, serikali yako na chama chetu heri na baraka zote za Mwenyezi Mungu ili muendelee kuiongoza nchi yetu baada ya kupokea kijiti kutoka kwa hayati Rais JPM. Zege halilali. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais, serikali na wadau wote kwa kuwa nasi, kutufariji na kushiriki katika kuandaa safari ya mwisho ya Teddy hapa duniani. Kimekuwa kipindi kigumu sana. Kama vile wote mlivyoshtushwa na kifo cha Teddy, na sisi ni hivyo hivyo. Mimi pia sina la kusema. Sasa ndo nimejua maana halisi ya neno speechless. In short, mke wangu Teddy was one piece in town. D, kapumzike kwa amani. Na kupenda na tutakukumbuka milele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Niwaombe sasa Nesto Mapunda pamoja na vijana wako wawili muweze kurudi katika viti vyenu tuweze kuendelea na ratiba. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, sasa naomba ukubali kupokea salamu fupi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, na nimwalike Bi Mindi Kasiga, mkurugenzi wa masoko, kwa niaba ya taasisi za serikali na taasisi ambazo Teddy aliwahi kuwa mjumbe wa bodi hizo, aweze kutoa salamu fupi. Bibi Mindi Kasiga, tafadhali Sogea kwenye eneo la kuzungumzia.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Naitwa Mindi Kasiga kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, lakini niko mbele yenu kwa niaba pia ya bodi nyingine nyingi za kiserikali na za sekta binafsi ambazo mpendwa wetu Da Teddy, kama nilivyokuwa nazoea kumuita, alihudumu. Bodi hizo zimetambulishwa hapa na Tevin, naomba kuzirudia kwa haraka. Bodi ya Wama Foundation, alikuwa mjumbe wa bodi. British American Tobacco, BAT Kenya, alikuwa mjumbe wa bodi. Regional Board of Directors, TPSE, Serena Hotels. Arusha International Conference Center, AICC. Aliwahi pia kuwa mkurugenzi wa masoko kwenye bodi ya utalii Tanzania kama one of the board directors, TTB. Mpingo Conservation and Development Initiative kama mjumbe wa bodi. Mjumbe mshauri wa Why Africa Now in United States of America na mjumbe mwanzilishi wa Young Executives Tanzania kwa hali halisi, yes. Kama awali nilivyojitambulisha kwamba niko hapa kwa ajili ya Bodi ya Utalii Tanzania, hivyo ningependa kutoa mchango kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, lakini pia na management ya Bodi ya Utalii Tanzania. Marehemu Da Teddy aliteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Utalii Tanzania kwa miaka mitatu kuanzia tarehe 23 Machi mwaka 2012 hadi 23 Machi 2015. Uteuzi huo ulitokana na utaalamu na ubobezi wa marehemu katika masuala ya masoko na kwa kuzingatia kwamba kazi ya kuu ya kutangaza utalii ya bodi ni kutangaza na kukuza utalii wa Tanzania nje na ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa kutambua uhodari, umahiri na kazi ya ubobezi katika fani hii, marehemu Teddy Mapunda aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya masoko kwa kipindi chote alichohudumu kwenye bodi ya wakurugenzi. Aidha pia alihudumu pia kama mjumbe wa kamati nyingi zinazounda bodi ya wakurugenzi ya utalii Tanzania. Marehemu Teddy Mapunda pamoja na kumaliza muda wake wa kuhudumu katika bodi, lakini kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, TTB iliendelea kumtumia katika nyanja mbalimbali za kutangaza masoko ya utalii ndani na nje ya nchi yetu, ambayo kama kawaida yake kwa wale ambao wanamjua, Teddy hakusita kufanya kazi hiyo hata kama hakuwa mjumbe wakati huo. Hakika mchango wake kwa bodi ya utalii katika kutangaza utalii wa Tanzania ndani na nje ya nchi yetu umekuwa chachu kubwa ya kuendeleza maendeleo ya utalii, lakini pia katika kuongeza pato la taifa na katika kujenga uchumi wa taifa kupitia mchango mkubwa wa uhifadhi na utalii nchini. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Da Teddy, pumzika kwa amani. Na leo tunapofurahia maisha yake, napenda niseme kutoka moyoni mwangu upendo ambao Da Teddy alituonyesha kwa kila mmoja wetu ambaye amewahi kufanya naye kazi, utufundishe kwamba maisha ni upendo. Lakini pia nimeona hapa imeandikwa live to love. Huu ni usemi ambao alikuwa anaupenda sana mpendwa wetu marehemu. Hivyo basi napenda niwache na ile neno live to love. Mungu akulaze mahali pema dada Teddy. Amin.
Asante Bibi Mindi Kasiga, mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachofuata sasa ni wewe kutuongoza waombolezaji tulioko hapa kutoa heshima za mwisho. Nikuombe kwa heshima na taadhima uweze kusimama na kutuongoza kuelekea katika jeneza lile Uweze kutoa heshima za mwisho, ukifuatiwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ataambatana na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge mwenza wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tafuata Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, tafadhali sasa ni wakati wako wa kwenda kutoa heshima za mwisho. Wakati huo ni kuombe Mheshimiwa Abubakar Kunenge ujiandae. Utafuatiwa na Mheshimiwa Mama Keti Kamba, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Utafuatiwa na Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Sirro, na tutamalizia na Mama Asina Kawawa. Waombolezaji wengine naomba tuendelee tukitulia, lakini naomba sasa kwaya ya St. Joseph tumbuize kwa sauti ya chini wakati kwaya inaendelea kujiandaa studio.
Ukiyafuatilia ni shughuli ya kumuaga Teddy Mapunda ndio ilivyokuwa ikifanyika katika ukumbi viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Na kama ulivyokuwa ukishuhudia ni viongozi mbalimbali wakipita katika jeneza na kutoa salamu zao za mwisho. Na huo ndo mwisho wa matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam.